TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Reli na Matukio kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Reli na Matukio leo hii itaangazia sherehe za miaka mitatu madarakani ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ambapo TRC iliungana na wadau wengine katika sherehe zilizofanyika viwanja vya Maisara visiwani Zanzibar. Tutamulika pia ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika shirika la Reli Tanzania TRC, tukijikita zaidi katika usafiri wa treni za mijini. Na mwisho ni maandalizi ya uendeshaji wa reli ya kisasa SGR. Mimi ni Hemed Mohamed. Shirika la Reli Tanzania linapenda kuwataarifu watumiaji wa treni za mijini kati ya stesheni ya Kamata na Pugu jijini Dar es Salaam ongezeko la safari moja wakati wa jioni kwa siku za wiki na safari tatu siku ya Jumamosi. Sasa siku za Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi, treni itatoka Kamata saa 10:45 na kufika Pugu saa 11:40 alfajiri, na baadaye kutoka Pugu saa 12 kamili na kufika Kamata saa 12:55 alfajiri. Treni itatoka Kamata saa 1:05 na kufika Pugu saa 2 kamili asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 2:10 na kufika Kamata saa 3:05 asubuhi. Treni itatoka Kamata saa 3:15 na kufika Pugu saa 4:10 asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 4:20 na kufika Kamata saa 5:15 asubuhi. Jioni, treni itatoka Kamata saa 9:55 na kufika Pugu saa 10:50 jioni, na baadaye kutoka Pugu saa 11 kamili na kufika Kamata saa 11:55 jioni. Treni itatoka Kamata saa 12:05 na kufika Pugu saa 1 kamili usiku, na baadaye kutoka Pugu saa 1:10 na kufika Kamata saa 2:05 usiku. Treni itatoka Kamata saa 2:15 na kufika Pugu saa 3:10 usiku, na baadaye kutoka Pugu saa 3:20 na kufika Kamata saa 4:15 usiku. Treni itatoka Kamata saa 4:30 usiku na kufika Pugu saa 5:25 usiku, na baadaye kutoka Pugu saa 5:40 na kufika Kamata saa 6:35 usiku. Siku za Jumamosi, treni itatoka Kamata saa 1 kamili asubuhi na kufika Pugu saa 1:50 asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 2:05 na kufika Kamata saa 2:55 asubuhi. Treni itatoka Kamata saa 3:10 na kufika Pugu saa 4 kamili asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 4:15 na kufika Kamata saa 5:05 asubuhi. Siku ya Jumamosi jioni, treni itatoka Kamata saa 11 kamili na kufika Pugu saa 11:50 jioni, na baadaye kutoka Pugu saa 12:05 na kufika Kamata saa 12:55 jioni. Mabadiliko haya ni kuanzia tarehe 8 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Hospitali twaziona, barabara zapishana. Baba na hongera sana, uwanja twamalizia. Baba Hussein Mabati, leo nakupa saluti, fanya kila wakati wenyewe tumerizia.
Mtazamaji, tuanzie visiwani Zanzibar ambapo tarehe 4 mwezi Novemba mwaka huu 2023 Umoja wa Wanawake Tanzania uliandaa kongamano la kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu madarakani. Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Mwinyi, Zanzibar imepiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo miundombinu, afya na elimu.
Nisingependa kuyarudia yote yale, lakini kwa sehemu kubwa yako maeneo ambayo tumeshamaliza kukamilisha kutekeleza ilani yetu, hususan katika eneo la elimu, na kwengine tuko mbioni kukamilisha. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba ikifika mwaka 2025 tutakwenda kwenye majukwaa tukiwa kifua mbele, kwa sababu tumetimiza tuliyoyaahidi. Napenda nitoe shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake mkubwa kwangu. Kila mara tukipata changamoto mbalimbali na kwenda kwake, na hakuna hata mara moja ambayo mkono katika kutimiza yale ambayo yako ndani ya uwezo wake.
Mengi katika haya tuliyoyafanya hapa Zanzibar yana mkono wake. Amenisaidia kuweza kupata fedha za kuweza kutekeleza mambo mengi ambayo tumeyatimiza hapa.
Shirika la Reli Tanzania ni moja ya taasisi za umma zilizoshiriki sherehe hizo, ikiwa ni sehemu ya kutambua juhudi zilizofanyika katika kipindi hicho cha miaka mitatu ili kuwaletea maendeleo wananchi wa kawaida. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala Bi Amina Dumuli ameeleza kuwa katika kipindi cha miaka mitatu kazi kubwa imefanyika. Pia Bi Amina ameeleza kuwa Zanzibar kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia wananufaika na uwekezaji wa serikali katika ujenzi wa reli ya kisasa.
Dhumuni kubwa ni kuja kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kipindi cha miaka mitatu, ametimiza miaka mitatu. Kwa hiyo tumeungana hapa kwa ajili ya kumpongeza. Kwa kweli anastahili heshima kubwa, lakini ukiona maendeleo yaliyofanyika kwa kweli ni pongezi kubwa. Kwa hiyo kama shirika la reli ni wadau wakubwa wa maendeleo, tunaona utasikia hapo amefanya maendeleo makubwa hata kwenye sekta ya usafiri, kwenye ndege wameonyesha kwa jinsi gani uwanja wa Pemba ulivyokuwa mwanzo, lakini sasa hivi uwanja wa Pemba unawezekana hata kutua ndege kubwa na maendeleo mengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi shirika letu lina ujenzi wa reli ya kisasa kwa awamu ya kwanza yenye loti 5 ambayo imetoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Kwa sasa hivi zote zina wakandarasi wanaendelea na kazi, na kwa kipande cha kwanza cha kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro kiko kwenye 98% na zaidi, ambapo kwa sasa tunaweza kutoka Morogoro hadi Dar es Salaam hadi Morogoro kwa treni tena kwa ya umeme. Kwa hiyo sasa mtu akitoka Zanzibar kwa mfano akashuka pale anataka kwenda Morogoro, atakuwa ni rahisi sana kutoka hapo kufika Morogoro na kufika hata kama anakwenda Dodoma. Kwa hiyo sasa usafiri ule wa haraka wa kurahisisha, hata mtu anatoka Zanzibar leo ana uhakika wa kufika Dodoma na anaweza akaenda na kurudi. Itasaidia vile vile kuchochea sio tu biashara, lakini kazi za kutoka Zanzibar kama tulivyokuwa kwamba tuko kwenye muungano, tunaweza tukaenda kwa haraka na tukafikia malengo ya nchi yetu kwa ujumla.
Naam, Reli la Matukio sasa inatupia macho ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika shirika la Reli Tanzania TRC. Mtazamaji, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila katika ziara hii amesafiri kwa treni kuanzia stesheni ya Kamata mpaka Pugu jijini Dar es Salaam, ziara ambayo imelenga kujionea utoaji huduma ya usafiri wa treni za mijini hasa katika kipindi hiki cha mvua ambapo usafiri huu umekuwa tegemeo kubwa kwa wakazi wa Gongo la Mboto, Pugu na maeneo jirani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amelipongeza shirika la Reli Tanzania kwa kuendelea kutoa huduma hiyo ya usafiri nafuu ambao umekuwa ukiboreshwa kwa vipindi tofauti. Pia ametoa wito kwa wasafirishaji wengine kuwapa kipaumbele walimu kama ilivyo katika usafiri wa treni za mijini ambako kundi hilo halitozwi nauli.
Nichukue nafasi hii watu wa TRC kwanza kuwapongezeni kwa kazi hii, kwa sababu nafahamu historia ya reli hii. Reli hii tangu iko na Muhindi ilikuwa katika hali mbaya sana. Haya mabehewa haya ambayo baadhi ya abiria wamepanda haya, nafahamu kwamba yalikuwa ni mabehewa ya grade 2, yalikuwa na vitanda, na nyinyi ili kuweza kuwapa huduma wananchi mkaamua kuyatengeneza ili angalau yaweze kufiti na watu waweze kukaa. Sasa hilo nafahamu kwa historia hiyo, ila sasa hivi nafahamu pia kuna changamoto pia nyingi ambazo kwenu nimeshawasikiliza. Sasa nahitaji pia nikasikilize kwa wananchi ili angalau kwa pamoja nichanganye mawazo na niwashauri sasa namna njema ya kuweza kuwabeba watu wa kutoka huko Gongo la Mboto kwenda mpaka Chanika, kwenda mpaka Zingiziwa, kwenda mpaka Buyuni na maeneo mengineyo ambayo watu wanatumia reli hii. Lakini nawashukuru sana pia kwa walimu wote kupanda treni hii bure, wanaotoka huku na wanaopandia njiani. Na hili pia tuko pia kwenye mazungumzo na wenzetu pia wa mabasi mengine. Kwa nini tunasema mwalimu? Mwalimu saa 12 ataondoka kila siku, lazima afike kazini. Daktari ana shift, nesi ana shift. Kwa kuna muda nesi anakwenda saa 12, kuna muda nesi anaingia saa 4, kuna muda nesi ataingia saa 8, lakini mwalimu ni saa 12 kutoka saa 10.
Aidha, Chalamila ameeleza kuwa ziara hiyo ni maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais Samia ameona watu ambao wanadandia hii treni, na alipokuwa ameona hilo, na ndiye aliyeniambia hebu fuatilia hiyo treni ikoje.
Kwa mguu huu ni mguu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeliona hilo na ameona watu wakidandia usiku usiku, na nimekuwa nikipigishana simu na kuna abiria wengine wana moyo mzuri sana, wanampigia mkuu wa mkoa hata saa 5.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TRC ameeleza ratiba ya safari za treni za mijini na kuahidi kuzifanyia kazi changamoto za usafiri huo, ambapo kwa kuanza, kutokana na uhitaji mkubwa wa huduma hiyo, shirika limejipanga kuongeza safari kulingana na uhitaji.
Tuna ruti tatu asubuhi, tatu jioni, kwa maana ya ruti 6. Lakini kutokana na uhitaji huu ulioongezeka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeongeza idadi ya ruti, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanasafiri na kufika kwenye maeneo yao kwa wakati, na vile vile na kurudi majumbani kwao kwa wakati, lakini vile vile wakiwa salama.
Aidha, kaimu mkurugenzi mkuu ametoa wito kwa wasafiri kuzingatia usalama wakati wa kutumia huduma hiyo ya treni za mijini, hasa katika kipindi hiki cha mvua ambapo treni imekuwa ni usafiri wa kutegemewa.
Changamoto tulioipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba kila mwananchi anataka asafiri kwa ile treni ya mapema, yani kwa maana labda saa 12 au saa 1, ambapo haiwezekani tukawabeba watu hao wote kwa wakati mmoja. Hivyo tuwaombe kwa ajili ya usalama wao, kama tunavyofahamu kwamba treni ni chuma ambacho vile vile ni kizito sana. Kwa hiyo ikitokea ukaanguka pale au ukapata madhara yoyote, unaweza ukapata madhara makubwa sana ikiwemo kupoteza maisha. Swala ni kwamba utafika nyumbani, na tunatakiwa tuwe na hiyo flexibility kwamba nitafika nyumbani na utaratibu upo, na sisi hatuwezi tukaacha abiria wapo tukasimamisha treni, na ni taasisi ya umma. Kwa hiyo tutoe huo wito na tukuombe mkuu wa mkoa utusaidie katika hilo, lakini tupo tayari kupokea maelekezo yoyote kutoka kwako.
Mtazamaji wa Reli ya Matukio, kutokana na uhitaji mkubwa wa usafiri wa treni, TRC imeongeza safari moja usiku kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, safari tatu siku ya Jumamosi, pamoja na kuongeza mabehewa 6 na kufanya idadi ya mabehewa 20 kwa treni inayofanya safari zake kati ya stesheni ya Kamata na Pugu jijini Dar es Salaam. Shirika la Reli Tanzania linapenda kuwataarifu watumiaji wa treni za mijini kati ya stesheni ya Kamata na Pugu jijini Dar es Salaam ongezeko la safari moja wakati wa jioni kwa siku za wiki na safari tatu siku ya Jumamosi. Sasa siku za Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi, treni itatoka Kamata saa 10:45 na kufika Pugu saa 11:40 alfajiri, na baadaye kutoka Pugu saa 12 kamili na kufika Kamata saa 12:55 alfajiri. Treni itatoka Kamata saa 1:05 na kufika Pugu saa 2 kamili asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 2:10 na kufika Kamata saa 3:05 asubuhi. Treni itatoka Kamata saa 3:15 na kufika Pugu saa 4:10 asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 4:20 na kufika Kamata saa 5:15 asubuhi. Jioni, treni itatoka Kamata saa 9:55 na kufika Pugu saa 10:50 jioni, na baadaye kutoka Pugu saa 11 kamili na kufika Kamata saa 11:55 jioni. Treni itatoka Kamata saa 12:05 na kufika Pugu saa 1 kamili usiku, na baadaye kutoka Pugu saa 1:10 na kufika Kamata saa 2:05 usiku. Treni itatoka Kamata saa 2:15 na kufika Pugu saa 3:10 usiku, na baadaye kutoka Pugu saa 3:20 na kufika Kamata saa 4:15 usiku. Treni itatoka Kamata saa 4:30 usiku na kufika Pugu saa 5:25 usiku, na baadaye kutoka Pugu saa 5:40 na kufika Kamata saa 6:35 usiku. Siku za Jumamosi, treni itatoka Kamata saa 1 kamili asubuhi na kufika Pugu saa 1:50 asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 2:05 na kufika Kamata saa 2:55 asubuhi. Treni itatoka Kamata saa 3:10 na kufika Pugu saa 4 kamili asubuhi, na baadaye kutoka Pugu saa 4:15 na kufika Kamata saa 5:05 asubuhi. Siku ya Jumamosi jioni, treni itatoka Kamata saa 11 kamili na kufika Pugu saa 11:50 jioni, na baadaye kutoka Pugu saa 12:05 na kufika Kamata saa 12:55 jioni. Mabadiliko haya ni kuanzia tarehe 8 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya Yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa.
Mtazamaji, Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Utalii limefungua mafunzo ya siku 14 ya wafanyakazi 70 watakaotoa huduma katika operesheni za reli ya kisasa SGR. Mafunzo hayo yanayohusisha wafanyakazi mbalimbali wakiwamo watoa huduma ndani ya treni yaliyobeba kauli mbiu ya hakikisha mteja anarudi, yanalenga kuongeza ufanisi wa utoaji huduma. Mafunzo haya yanakuja ikiwa ni siku kadhaa baada ya kichwa cha kwanza cha treni cha umeme kuwasili nchini kutokea Korea Kusini, huku kipande cha SGR cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kikiwa kimefikia zaidi ya asilimia 98.65.
Mafunzo haya ni ya muda wa wiki 2. Mada mbalimbali zitatolewa. Kubwa kabisa ni huduma kwa wateja, ni kwa jinsi gani watahudumia wateja kwa viwango hivyo nilivyosema vya kimataifa, lakini watafundishwa ni kwa jinsi gani ya kuhudumia wateja kwa magrupu mbalimbali, kwa sababu treni yetu inahudumia wateja wa kila aina. Kuna watu wenye mahitaji maalum, lakini tuna watu ambao wana diplomasia, tuna wateja wa kawaida, lakini vile vile makundi hayo yanapishana katika uelewa. Kuna wateja ambao ni mara ya kwanza kusafiri na treni kwa ujumla, yani kwa maana SGR inaweza ikawa mara ya kwanza karibia wote, lakini kwa maana kwa sasa hivi tunatoa pia huduma za MGR, lakini kuna mteja ambaye atakuwa ni mara ya kwanza kupanda treni. Kwa hiyo wote hao watapata hizo nani huduma. Kwa hiyo mafunzo haya ni yamekava topic nyingi sana, zikiwemo ni jinsi gani ya kumhudumia mteja ambaye hana uelewa zaidi wa masuala ya reli, lakini ni kwa jinsi gani utamsaidia mteja, utahandle zile labda kama ana complain zozote, ni kwa jinsi gani wanafundishwa jinsi ya kufanya kazi kwa timu, kwa sababu mtu mmoja hawezi kufanya kazi peke yake. Kwa hiyo hapa tumeweka makundi mbalimbali. Kuna ma station master, kuna watu ambao watakuwa wako front desk, lakini tuna watu ambao wenyewe watakuwa ni wakatisha tiketi, kuna watu watakuwa mle ndani. Yaani wanafanyaje kazi kwa timu kuhakikisha wanatoa huduma bora. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ndio maana ni ya wiki 2, yamekava vitu vingi sana, ikiwemo jinsi ya kuwasiliana, yani effective communication, jinsi ya kuwasiliana na wateja, lakini jinsi ya kuwasiliana wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia ni package ambayo imesheheni, imeshiba, ambayo kwa kweli ina kiwango cha juu kama nilivyosema cha kimataifa.
Makamu mkuu wa chuo anayehusika na masuala ya taaluma, tafiti na ushauri kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, Bi Jessica William, ameeleza kuwa mafunzo hayo yamelenga kuwaandaa watoa huduma kufikia viwango vya kimataifa ili kukidhi matarajio ya mteja, mafunzo ambayo yanafanyika kwa nadharia na vitendo.
Pia tutafanya katika theory pamoja na practical, lakini pia tuna mafunzo mengine ya kujua mteja ni nani na jinsi gani ya kumhudumia, jinsi ya kuwasiliana naye, jinsi ya kujua mahitaji yake, kwa sababu tunajua pia mtoa huduma mzuri ni vizuri, ni lazima awe anajua ku expect mahitaji ya mteja. Lakini pia tumeandaa topic ya huduma ndani ya treni, jinsi gani anatangaza taarifa alizonazo. Lakini pia katika fursa hii pia tunataka pia tutumie pia kutangaza hata vituo vingine tulivyo navyo mbali ya huduma tu ya treni. Kwa hiyo tuna package kubwa sana ambayo tutaitoa katika wiki mbili na tunategemea kwamba package hii itamsaidia basi huyo mtoa huduma afanye vizuri kazi yake.
Mtazamaji, kazi pia inaendelea katika vipande vingine vya awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora kikifikia zaidi ya asilimia 95.74, kipande cha Makutupora hadi Tabora asilimia 12.71, Tabora hadi Isaka asilimia 5.15, wakati Mwanza hadi Isaka kikiwa zaidi ya asilimia 44.22. Awamu ya pili ya Tabora hadi Kigoma, kazi za awali za ujenzi zikiendelea. Shirika la Reli Tanzania linapenda kuwataarifu watumiaji wa treni za mijini kati ya stesheni ya Kamata na Pugu jijini Dar es Salaam ongezeko la safari moja wakati wa jioni kwa siku za wiki na safari tatu siku ya Jumamosi. Sasa siku za Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi, treni itatoka Kamata saa 10:45 na kufika Pugu saa 11:40 alfajiri, na baadaye kutoka Pugu saa 12 kamili na kufika Kamata saa 12:55 alfajiri. Treni itatoka Kamata saa 1:05 na kufika Pugu Saa 2 kamili asubuhi na baadaye kutoka Pugu saa 2 na dakika 10 na kufika Kamata saa 3 na dakika 5 asubuhi. Treni itatoka Kamata saa 3 na dakika 15 na kufika Pugu saa 4 na dakika 10 asubuhi na baadaye kutoka Pugu saa 4 na dakika 20 na kufika Kamata saa 5 na dakika 15 asubuhi. Jioni treni itatoka Kamata saa 9 na dakika 55 na kufika Pugu saa 10 na dakika 50 jioni na baadaye kutoka Pugu saa 11 kamili na kufika Kamata saa 11 na dakika 55 jioni. Treni itatoka Kamata saa 12 na dakika 5 na kufika Pugu saa 1 kamili usiku na baadaye kutoka Pugu saa 1 na dakika 10 na kufika Kamata saa 2 na dakika 5 usiku. Treni itatoka Kamata saa 2 na dakika 15 na kufika Pugu saa 3 na dakika 10 usiku na baadaye kutoka Pugu saa 3 na dakika 20 na kufika Kamata saa 4 na dakika 15 usiku. Treni itatoka Kamata saa 4 na nusu usiku na kufika Pugu saa 5 na dakika 25 usiku na baadaye kutoka Pugu saa 5 na dakika 40 na kufika Kamata saa 6 na dakika 35 usiku. Siku za Jumamosi treni itatoka Kamata saa 1 kamili asubuhi na kufika Pugu saa 1 na dakika 50 asubuhi na baadaye kutoka Pugu saa 2 na dakika 5 na kufika Kamata saa 2 na dakika 55 asubuhi. Treni itatoka Kamata saa 3 na dakika 10 na kufika Pugu saa 4 kamili asubuhi na baadaye kutoka Pugu saa 4 na dakika 15 na kufika Kamata saa 5 na dakika 5 asubuhi. Siku ya Jumamosi jioni treni itatoka Kamata saa 11 kamili na kufika Pugu saa 11 na dakika 50 jioni na baadaye kutoka Pugu saa 12 na dakika 5 na kufika Kamata saa 12 na dakika 55 jioni. Mabadiliko haya ni kuanzia tarehe 8 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Mtazamaji, reli na matukio leo hii haina la ziada. Kumbuka tumeangazia sherehe za miaka mitatu madarakani ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ambapo TRC iliungana na wadau wengine katika sherehe zilizofanyika viwanja vya Maisara visiwani Zanzibar. Tumetazama pia ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika shirika la Reli Tanzania TRC, tukijikita zaidi katika usafiri wa treni za mijini. Na mwisho ilikuwa ni kuhusu maandalizi ya uendeshaji wa reli ya kisasa SGR. Jina langu ni Hemed Mohamed. Kwaheri kwa sasa.